Hapa ni Habari Tanzania. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani hapa nchini kutokutumia kifaa cha kupima mwendokasi wa vyombo vya moto maarufu kama tochi. Kwa nini? Kwa sababu ni chanzo cha chuki kati ya serikali na wananchi. Dickson Busagaga kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro ametuandalia taarifa hii hapa, inasoma kwako na Doto Bahem.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo leo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa uliofanyika katika uwanja wa Mashujaa mjini Moshi. Mara baada ya kukagua mabanda ya maonyesho ya taasisi mbalimbali na baadaye kupokea maandamano ya watembea kwa miguu wakiwemo wanafunzi, pikipiki, bajaji na magari ya abiria, Mama Samia akasisitiza.
Ndugu zangu wa askari wa usalama barabarani, niwaombe sana kuto kuwaonea watu, kwa sababu yako mazingira mahsusi na dharura ambazo mnatakiwa mzizingatie, na msigeuze tochi hizi kuwa chanzo cha kuwanyanyasa madereva na kudai rushwa.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais akatoa wito kwa Baraza la Usalama la Taifa.
Muongeze juhudi katika harakati za utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa barabara kupitia taasisi mbalimbali, vyombo vya habari, redio na televisheni. Nafahamu tayari mna programu inayofadhiliwa na shirika la Bloomberg la Marekani chini ya shirika la Afya Duniani kwa ajili ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari juu ya namna ya kuripoti ajali.
Kauli mbiu hii inawataka watumiaji wote wa barabara kuzuia ajali kwa kutii sheria ili kuokoa maisha.
Mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO Maximilian Mapunda amesema shirika hilo litashiriki kikamilifu katika maadhimisho hayo.
Wengi wetu tunatumia muda mwingi tukiwa barabarani. Inasikitisha kuona ajali zikichukua maisha ya watu wanaokaribia milioni na 250,000 dunia.